Wanasema sikubali, bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Mzee, kwema?
Kwema kabisa.
Uzima upo kabisa?
Kama kawaida, ndio maana nimekuja hapa, maanake ningekuwa hospitali.
Mkubwa Diamond Platnumz kuna maneno aliyozungumza na ni mazuri tu baada ya kile kikao na Ziki, akazungumzia kwamba anatamani kuona wasanii wa Tanzania wakuwa katika collaboration kubwa, kushikamana mpaka kufika levels kubwa kama vile ambavyo wasanii wa Nigeria wanafanya. Unafikiri ni sehemu gani ambayo wasanii wa Tanzania wanashinda kukaa chini waka collaborate kwa pamoja mpaka kunakuwa na mizozo mingi kufikia hatua kama ambazo wanafikia Nigeria?
Kwanza mfumo wa Nigeria wa watu wao mimi siujui. Umeelewa? Lakini koo yetu hizi, koo zetu Tanzania mimi nazijua. Kwa sababu koo zetu zinakuwa kama watu wanawindana. Nenda ufanye masiala ni kushushe. Kwa hiyo huo umoja unaozungumzia yeye sidhani kama unaweza ukawepo. Yeye anapenda iwe hivyo kwa sababu mwisho wa siku muwe watu kwenye kusaidiana, kwenye wigo wa kusaidiana. Lakini hapo Bongo bado hicho kitu hakitowezekana kwa sababu kila mtu anamuinda mwenzie.
Kipi kifanyike?
Watu wakae chini, busara itumike, mambo ndo yaende. Lakini sio kwamba hivi hivi tu mara moja watu wanaweza. Yeye kazungumza maono yake Nasibu, lakini kuna watu naamini hawatu bado wanaona wewe bwana ushafanikiwa.
Kuna mmoja kati ya wasanii mmoja alisema kwamba kizazi hicho ambacho amekizungumzia Diamond hakitoweza kushikana, pengine labda kizazi chote hichi kiweza kuisha mpaka system za mziki zianze tena upya ili kuondosha hizi bifu ambazo zinaendelea. Sijui kwako Mkubwa Fella ambaye unaojua mziki tangu kipindi hicho mpaka kwa sasa hivi.
Kwa mimi kwenye kikao hicho sijakuwepo, lakini hata huyo mtu aliyozungumza huyo tu ukiona kauli yake hataki tena ule umoja, lakini kama mkikaa wenyewe mkikubaliana, twendeni twendeni, si ndio? Kwa hiyo la msingi kwamba wao wenyewe wanatakiwa waamue alafu wafanye kama sisi tulivyoamua mwanzo kusimamia muziki mpaka uonekane sasa hivi muziki umekuwa biashara, muziki umekuwa ajira, umeelewa? Kwa nini tuliamua mwanzo kunaonekana kiuni tu, lakini tuliamua. Kwa hiyo na wao wakae waamue, wasafiri waende nje.
Okay, Mkubwa Fella umekuwa ukiimbwa sana.
Jamani, mbona mnaongea sana humu? Tuendelee sana na kwaje tena? Mnanilipa? Tuendelee.
La mwisho ni mkubwa. Okay, Mkubwa Fella umekuwa ukiimbwa sana kwenye mziki, baadhi ya vijana umewasaidia lakini wengine wanakosa discipline. Umekuwa ukiimbwa sana toka kipindi cha nyuma. Lakini sasa hizi mitandao pamoja na digital inaonesha ukweli kwamba Mkubwa Fella hakuwa na matatizo na wasanii, bali ni mziki ndivyo ambavyo ulikuwa unatakiwa uwe. Ukiona mtu anakuimba na anakukosea discipline, Mkubwa Fella hii kwako inakaeje?
Mimi naona kwamba yani nilikuwa nawachukulia kwamba watakuja kuelewa baadaye. Umeelewa? Na ndio maana umeona sasa hivi ujue ukweli umekuwa mwingi kwa sababu hivi vyombo vimekuwa vingi, alafu na maisha yamekuwa kama yapo mkononi kwa kila mtu. Kwa hiyo kila mtu anaona pale mimi nilikwama, pale mimi nilikwama. Bwana hivi hivi. Kwa hiyo Mungu kaleta muda wake, muda wa Mungu ndo muda sahihi kwa kila mtu. Kwa hiyo la msingi mimi wale wote na wasamehe, wafanye kazi, maisha yaende, wasio wanakwama kwama tu. Mwenyezi Mungu awafungulie waendelee na maisha yao.
Okay, kuna baadhi ya watu wengine waingii kwenye mitandao na wafuatili kile ambacho kinaendelea. Wanasikia tu kwamba msanii anaimba kwamba nimetoboa mbele ya Mkubwa pamoja na Babu Tale. Majina yenu yamekuwa akitaja sana kwamba mnazuia ama mnaita figisu, baadhi ya wasanii wengine hawawezi kutoboa. Hili Mkubwa Fella, kwa mtu ambaye anakutazama siku ya leo kupitia kauli yako kabisa hapa direct, unaweza kumwambia nini?
Kwanza mi brand, kwa hiyo mtu akiniimba manake na yeye anatafuta hela ya kula kwa kupitia kiunganishi chake cha kuimba. Kwa hiyo mimi naambia watumie tu. Mwisho wa siku washaniona mimi niko mkubwa. Hata yeye mwenyewe mtu aloimba au asioimba alofanyaje walipitia humu. Kwa hiyo mpaka anafika hapo anaona kabisa mimi ni mkubwa tayari. Kwa hiyo la msingi huwezi kuzuia mtu kuweka maono yake ili mradi apate ugali wa kila siku. Nimeruhusu.
Ukatoka watu ambao wameanza kukuimba na kukukosoa wanamuziki kwamba huu muziki si wa Fella wala Babu Tale. Kuna baadhi ya wasanii wengine ambao umeshawahi kukutana nao kwamba mzee kweli nilikuimba lakini of course nilikosea na akakuomba samani.
Kwanza muziki si wangu, muziki unaitwa Bongo Flava. Sasa ukimwona mtu anajishaua tu, Unaona huyu bwana anajishaua kwa njia yake tu, aunganishe kiunganishi ili mradi aje kupata riziki. Kwa hiyo uwezo kumzuia, lakini kuna sijawahi mtu asema nimeimbwa, nimekuimba bwana ki bahati mbaya, hamna. Wengi naonana nao wanaambia mkubwa bwana, unajua tena tunatafuta riziki, naambia tafuteni riziki.
Kwa hiyo mkubwa una bless kabisa watu wa kuimbe.
Hamna shida, ili mradi asinitukane babangu na mamangu.
Hii ni new Yamoto Band, au sio? Kwa sababu kulikuwepo na Yamoto Bendi ya awali. Watu wanataka walinganishe Yamoto hii pamoja na iliyopita. Wanazilinganisha kwamba ile iliyopita ilikuwa kwa kasi sana. Kwa nini hawa kidogo, Mkubwa Fella una uzoefu, kwa nini bado wanachelewa kuingia mjini?
Yaani labda niseme kwamba sio wanachelewa, lazima wakae kwanza, maanake sio kuchelewa, kwa sababu watu wakitoka haraka ndio hiyo wanaona kwamba bana, kumbe maisha yenyewe rahisi tu. Lazima wajitafute, wajitengeneze, kwa sababu kuna mtu mwingine ukimchukua unamwona huyu bwana bado kupeleka kwa bidhaa, lakini sasa hivi naona wanaelekea kuwa mabidhaa. Hata unavyoona hiyo Yamoto ile, sio kwamba eti group walikuwa wamekuja wameonekana tu, walikaa si chini ya miaka 3 ndani, lakini walipokuja kutoa ngoma yao ndio wameonekana wale. Hawa tunatoa ngoma huku wanaendelea, kwa sababu sasa hivi ni digitali kwa sababu. Kwa hiyo lazima tuendelee kuonekana kwamba tunafanya, wanaonekana, tunaenda, tunaonekana. Kuna moja itakuja itanasa, itakuwa walete tu. Naam.
Na kijana wako Diamond alizungumza kwamba wakati wote atatambulisha wasanii wapya baada ya wasanii baadhi kuondoka. Tumeona pia kimya. Tutajie lini Mkubwa Fella wasanii wapya kutambulisha WCB?
Mimi naona bado, kwa sababu vyombo ndio hivi hivi, ikifikia watatangaza katika vyombo hivi hivi. Kwa hiyo kwa sababu bado.
Okay. Pia tumeona msanii wako mwingine Zuchu yuko Marekani, lakini pia aliweza kutoa machozi kulingana na idadi ndogo ambayo alikuwa ameipata huko nchini Marekani. Unafikiri ni kitu gani ambacho wasanii wetu hapa East Africa bado kutoboa kule Marekani na kuweza kujaza shows kwenye arena kubwa?
Kuandaa ni jambo lingine, kujaza ni jambo lingine. Na ukiona wale wa Nigeria, wa Nigeria wako wengi nje. Wa Nigeria wako wengi nchini mwao. Nchi yao sisi tunaingia sio mara mbili, sio mara tatu. Umeelewa? Kwa hiyo hata ukiangalia sensa yetu na wale wingi wa watu wao. Kwa hiyo kulia kwake inawezekana maandalizi hayakuwa mazuri, inawezekana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Hiyo tunaangalia, lakini mimi naona kwamba ndo changamoto katika muziki. Sio kwamba tulaumu, tusilaumu, ndo changamoto. Naomba.
Shukrani sana.
Wanasema sikubali, bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz. You can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz. Unacheki PTV.